Katika njia hii wako maadui tele. Kuna maadui unaowajua na kuna maadui usiowajua, lakini wote wanakulenga wewe. Na ndiyo maana mashakili hayaishagi. Yaani wewe utaona umekaa msikitini kwako unasomesha qala Allahu wa qala rasuluhu, huyu ametokea huku, yule katokea kule, huyu amekusumbulia huku. Jamaa mna nini? Yaambiwa eti hawa watoto hawa wamemaliza darasa la saba hawa. Na ni kweli shekhe, mfano umechukua watoto wamemaliza darasa la saba, waanza kuwafundisha, wamefeli, wazazi wao wameshindwa kuwaendeleza elimu ya mazingira. Wewe ukaona elimu sio moja, mzazi wake sasa amekuletea kijana amefeli, bwana kijana wangu amefeli. Ukikaa naye hivi umfundishe hivi, yaanza sasa huyu si wakati umri wake si wa shule sekondari huyu. Cha ajabu, mfano wa kijana huyo huyo yuko gereji, mfano wa kijana huyo huyo ambaye amefeli darasa la saba na mzazi wake ameshindwa kumuendeleza kwa njia moja au nyingine, wako magereji huko wamejaa, lakini hawafuatwi. Hawafuatwi kuambiwa hey, je, gereji nye, watu wa gereji vipi, mbona tunaona vijana hapa? Utafuatwa wewe. Jamaa, kwani hii si elimu? Tena elimu bora. Aya, mzazi amemleta mwenyewe, amechemka, ameshindwa kumwendeleza mtoto wake kwa sababu amefeli. Wewe ukiwa naye tayari, tena atakaye kuja unafikiri mwanae bwana, sio mwanae wa kumzaa. Jamaa tutokea mtaani huko, eh? Utashangaa anakuja kumhoji, we uko hapa umesoma sekondari wewe? Hamna. Uko hapa unafanya nini? Nasoma dini. Kwa nini usingeenda sekondari? Alafu yeye ana mwanae wa kumzaa yuko mtaani huko, hajaweza kumuendeleza. Ana mwanae wa kumzaa avuta bangi huko. Lakini huyu mtoto huyu ambaye amekaa sawa katika dini, huyu amekusudia mzazi wake kae katika dini, nayo pia ni elimu na misingi ya dini aijue, dini yake aijue, huyu ndio atafuatiliwa. Ndio nikasema mapambano baina ya haki na batil ni endelevu.